Kwa hata vijana wa Gen Z leo hii usijione wewe ni mdogo. Unapopoteza kura yako kwa miaka 5, miaka 5 inakuja utakuwa na miaka, kama ulikuwa na 20 utakuwa na 25. Inakuja utakuwa na 30. Kwa maana yake muda wako unakwenda nje, unakwenda dunia, kuondoka duniani. Kwa hiyo tumieni nafasi zenu, tumieni kura zenu kuhakikisha kwamba mnajenga kesho yenu iliyo bora pamoja na vizazi vyenu, kwa sababu mabadiliko yote katika taifa lolote yapo kwenye vichwa na mikono yenu. Hivyo tu.
Mwaka 2015 uligombea ubunge kupitia ACT Wazalendo na nakumbuka ulishika nafasi ya tatu. Ilitanguliwa na Chadema nafasi ya pili, nafasi ya kwanza alishika wa CCM ambaye ndo alitangazwa kuwa mshindi. Mwaka huu 2025, labda wananchi watarajie chochote kwa sasa hivi ambapo umeshamia Chama cha Mapinduzi?
Napenda ndugu zangu toka moyoni mwangu, siwezi dharau nchi yangu. Kutenga ndugu zangu kwa imani yangu, itakuwa dhambi mbele za Mungu. Ndugu zangu, tusiishi kwa visasi, tusahau yalopita. Tusuke usingizini, tuelewe maisha ni vita. Sisi tupo nyumbani, lakini ndugu zetu kibao wapo mamtoni. Napo ni kama huku, wengine wanakula kuku, wengine wanateseka mara mbili zaidi ya huku. Wengi wenu mnajua, wachache msiotambua, ni vyema nanyi mkijua. Bora ugali kwa chumvi kwenye amani, bora mara 70 kuliko pombe na nyama choma vitani.
Uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa hadi ngazi ya wilaya umemalizika, na kwa upande wa ngazi ya taifa mwenyekiti amechaguliwa Tundu Lissu. Tumefika hapa Ayo TV na millardayo.com, tumekuja kuzungumza na msanii mkongwe hapa Morogoro, Selemani Msindi maarufu kama Afande Sele, ambapo yeye licha kuwa mwanamuziki mkongwe lakini pia ni mwanasiasa, na mwaka 2015 ikumbuka kuwa aligombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambapo baadaye alijiunga na Chama cha Mapinduzi ambapo mpaka sasa yupo kwenye chama hiki, na tumekuja hapa ili kuzungumza naye, kutoa maoni mawili matatu, hali halisi ya kisiasa inavyoendelea nchini, ikiwemo uchaguzi wa Chadema ambao umeshamalizika hivi karibuni. Mimi ni Jacob Sonyo na hizi ni ripoti za Ayo TV. Afande, tumeona uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa umekamilika na umekuwa ukitoa maoni mbalimbali. Kwanza, namna uchaguzi ulivyofanyika, una kipi hasa cha kuzungumza,
Mimi kwa nafasi yangu kama mdau wa siasa ambaye nimeshashiriki sana siasa za upinzani na za chama tawala kama sasa hivi nilipo, lakini pia kama msanii kioo cha jamii, naweza nikasema kwa dhati kwamba uchaguzi wao umetushangaza na umetushtusha mwishoni hapa, kwa sababu hatukutarajia kuona uchaguzi wa ndani ya chama unafanyika kwa uwazi na demokrasia kwa kiwango ambacho wao wameufanya. Ingawa tangu mwanzo wa maandalizi yao ya kuja kwenye uchaguzi mkuu bado walionyesha kitu tofauti kingine, kuona kwamba wanaweza kutumia nafasi ile kurudisha chama chao kwenye midomo ya watu. Kwa unaweza kuona kwamba wamepiga ndege watatu kwa jiwe moja. Kwanza wameweza kurudisha chama chao kwenye midomo ya watu kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi wao wameweza kurudisha chama chao kwenye mioyo ya watu. Kwa kwangu mimi naweza kusema kwamba wamefanikiwa kwa zaidi walivyofikiria wao wenyewe, wamefanikiwa sana.
na kikubwa zaidi kipi ambacho labda wamefanikiwa kwenye uchaguzi huu?
Ni ule hali ya uwazi kwenye kabla, wakati wa kampeni, hata baada, hata siku ya uchaguzi, halafu ile demokrasia kwa maana kutoa nafasi kwa watu wengi ambao wanaweza kugombea nafasi ile, hasa nafasi kama ya wenyekiti na maeneo mengine of course, kuanzia Bavicha, Bawacha, Bazecha na mpaka wenyewe chama chenyewe uchaguzi mkuu, tumeona kwamba walitoa nafasi kwa wanachama wenye sifa wapeleke majina yao ili apatikane mmoja aliye bora kama katiba yao inavyoelekeza, na of course utaratibu wa kawaida wa kisiasa uko hivyo wa kidemokrasia kwamba lazima kuwe na choice. Kwa nafikiri hilo limekuwa ni mfano kwa vyama vingine vyote katika nchi yetu, pengine Afrika, hata sisi chama tawala tuna kitu cha kujifunza kupitia kwao uchaguzi huo.
Hata viongozi wao wa Chadema wanakiri kwamba uchaguzi huu ndio umekuwa na hamasa kubwa na umekuwa tofauti sana. Labda chaguzi zilizopita ambapo wewe ulikuwa kwenye vyama vya upinzani ulishuhudia, unadhani uchaguzi uliopita na huu, kwa nini uchaguzi huu umekuwa na hamasa kubwa?
Ya huu umekuwa na hamasa kubwa, unanikumbusha pia 2015 kulikuwa na hamasa kubwa sana ya vyama vya upinzani.
Ni kwa sababu wakati huu nchi ni kama ilistaki kwenye siasa za upinzani zikawa kama hazipo. Ina maana kuna makosa ambayo waliyafanya wapinzani ambao chama tawala hasa kwenye awamu ya tano ilivyokuwa katika Magufuli na sasa hivi awamu ya sita kikayatumia, kwa maana kwamba zile ajenda zao walizokuwa wanazungumza wapinzani, chama tawala ikachukua ikazifanyia kazi, kujenga miradi ya kimkakati, kufanya mambo mengi ambayo wananchi wameyaona. Kwa hiyo pale vyama vya upinzani vikajikuta automatically vimetoka kwenye midomo na mioyo ya watu, kwa sababu hasa wakati wa awamu ya tano ajenda nyingi ambazo zilikuwa zinatekelezeka zilikuwa ni ajenda zao, lakini baadaye kwa sababu tunataka kuwa wapinzani wakawa wanazipinga. Kwa matokeo yake wananchi wakaona kama hichi ni kitu kisichoeleweka. Kwa kidogo sasa upinzani zikawa zimefifia fifia pale awamu ya tano, imekuja awamu ya sita ni kama zimepotea potea kidogo hivi, ila kwa kipindi hiki cha awamu ya sita kuna baadhi ya mambo ambayo pengine wanaweza kuwa wapinzani na wenyewe wanayatumia kama advantage ya kurudi upya, ambao wanahisi pengine kuna mahali mambo yanakwenda pengine wananchi hawaridhiki sana, au labda kuna mahali mambo yanafanyika ndani ya chama chenyewe watu wanakuwa na sintofahamu kwamba tayari kuna mambo ambayo chama tawala kinafanya ni kama kinaweka misunderstanding kwa wananchi, lakini baadaye kinakwenda kujichanganya chenyewe ndani, kwa sababu inawezekana pia mambo mengi ambayo yanafanyika kwa viongozi hayakubaliki moja kwa moja kwa wanachama. Ina maana ile mistake ya chama tawala kukiondoa chama kwenye mikono ya wanachama na kukifanya kama chama cha viongozi fulani, kwa hiyo imetumika na wapinzani kama kutake advantage ya kufanya hayo wanaoyafanya, ambayo sasa yamepelekea wananchi sasa ambao walikuwa ni kama hapo kwenye dilema, hawajui waegemee upande gani, sababu hapa pengine kuridhiki na watawala, lakini bado upinzani huko hawaonyeshi kuwa na msisimko. Lakini sasa hii ya juzi, ina maana wameweza kufanya wananchi wawe na tension zaidi, kwa sababu wananchi walikuwa na hamu ya kuona plan B yao iwe wapi. Kwa sasa walivyofanya uchaguzi wao, walivyouendesha, walivyoweka huru, demokrasia ilivyotumika, wananchi wakajikuta wanakuwa na tension kubwa sana, sababu wamehisi kwamba kumbe plan B sasa hii hapa inarudi tena. Kwa hiyo imesababisha nchi nzima iamke, kuwe na kiki kubwa, warudi mjini, wanasema warudi tena mjini, kwa sababu wananchi walikuwa ni kama hawana pa kwenda baada ya upinzani kufifia hapa katikati. Lakini kwa namna walivyofanya uchaguzi wao, walivyochaguana na ushindani uliokuwepo, wamelazimisha wananchi warudi, kwa sababu wananchi walikuwa wanataka sehemu ya kwenda na wameiona kwamba inawezekana tukasema kama mimi sio CCM nitakwenda Chadema, kwa sababu tayari mwelekeo unaonekana kwamba wamekaa chini, wamekuwa wakubwa, wamejifunza makosa yao na wako tayari kuwa wapinzani wa kweli.
Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 20. Unadhani sasa Tundu Lissu ana kipi anaweza kakifanya cha ziada ambacho Mbowe hajakifanya kwa kipindi cha miaka 20?
Vingi tu. Kwa mfano Mbowe kafanya vingi vingi vikubwa sana. Ni mtu ambaye alitoka nayo Chadema mbali kwa kweli, akafanikiwa akaikuza sana. Kuna muda ikapata wabunge wengi, ikawa na ushawishi mkubwa, hata ikiitisha maandamano watu wanajitokeza kwa wingi na kwa nchi inasimama. Alifanya yote yani Uncle Freeman Mbowe pale. Lakini sasa kwa wakati huu tayari alishaonekana kama kafika mwisho, yani ukomo wake wa kuweza kupeleka chama mbele ulikuwa ushafika mwisho. Haikuhitaji sana elimu kubwa kujua kama sasa brother anatakiwa apokelewe, kwa sababu tayari unaona kwamba kuna vitu vile ambavyo vinaweza kusababisha aendelee. Naweza kusema ndio miaka 20 sio hoja, kama akafanya vizuri aendelee, lakini kiuhalisia Chadema ilikuwa inafanya vizuri kipindi cha mwisho hapa, ilionekana kwamba ni chama ambacho kinakwenda kufa kabisa, sababu kikapoteza mvuto kwa watu, na maana alishindwa kuwa na ubunifu mwingine, lakini pia akaingia kwenye sintofahamu nyingi, kwamba kiasi kwamba hata wanachama wengi wakaona kwamba sio mwenzao, kwa sababu alijielekeza mno kwenye upande wa chama tawala, kwa maana kwamba akaonekana kama ni rafiki mwema sana kwa watawala. Kwa hiyo mimi ninavyojua kawaida kabisa, ukimwona adui yako anakusifia na kufanyia kitu, ujue kuna kitu ambacho unakosea, sio lazima tukubali. Ndio maana tukipata kwenye taifa letu tunasema ukiona wazungu wanatusifia sana ambao ndio wakoloni wetu, ujue kuna mahali tumekosea. Kwa hiyo hata kwenye chama cha upinzani kama vile Chadema, chama kikuu cha upinzani, ilifikia muda sasa chama hakiendi mbele, wabunge wanapungua, pia na wenyewe walipoteza ajenda zao, na maana usimamizi wa mwenyekiti ulishafikia ukomo wake, hakuwa na namna nyingine ya kuhuisha chama. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aondoke, kwa sababu tayari chama kilionekana kudidimia chini. Kwa hiyo Lissu ana mengi ya kufanya, kwa sababu kwanza yeye ni mpya, kwa hiyo kuna yale makundi ambayo walikuwepo kwenye uchaguzi, ana nafasi ya kuyavunja. Na mimi toka mwanzo niliamini kwamba itakuwa rahisi mno kama akishinda Lissu kuweza kuwarudisha wafuasi wa Mbowe wao upande wake, kuliko kama angeshinda Mbowe wafuasi wa Lissu, maana ingekuwa wasingerudi tena Chadema kwa namna yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani Lissu ana gap kubwa la kukiongoza chama, kwa sababu kimetoka kwenye makovu, watu wamejifunza, wanachama wameona matatizo mengi ambayo wamerudisha nyuma, wakapotea kwenye ramani, wakawa hawapo, leo wamerudi mjini. Kwa Kwa ana kazi kubwa, lakini pia ni ndogo, sababu tayari watu wenyewe wana hamasa ya kuona chama chao kinakwenda mbele, sababu wamegundua kumbe inawezekana wakiendelea kuwa hivi walivyo, kesho wakawa chama dola.
Baadhi ya watu walikuwa wakiona kwamba hiki kilichofanyika kwa Mbowe kuondolewa kwa kupigiwa kura ni kama kimemshushia hadhi vile, na watu wengi walitamani kwamba Mbowe angeweza tu kuachia kuto kugombea baada ya kuona kwamba hii sasa inaweza kumshushia hadhi. Labda kitendo cha Freeman Mbowe kupitwa na kura na Tundu Lissu, labda hii imemshushia hadhi kama watu wanavyodai.
Mimi mwanzoni nilitafakari namna hiyo. Mwanzoni pia nilisema kwamba hichi kitu Mbowe akishinda atakuwa kama ameshindwa, na akishindwa pia atakuwa ameshindwa zaidi. Nikahisi kwamba atakuwa ameshindwa wenyekiti, kipi atashindwa heshima yake. Lakini mambo hubadilika kutokana na muda. Baadaye nikaja kuona pengine ile ni process ya chama ilifanyika, kama ilikuwa ni kwa makusudi au bahati mbaya, lakini kugombania kwa Mbowe pia kumesababisha uchaguzi ukawa na masikioni mwa watu zaidi, ukasemwa zaidi. Kwa hiyo na kukubali kwake kushindwa imempa heshima zaidi, kwa sababu kugombania kwake kulionekana kama vile kuhamasisha chama kiendelee kuwa mdomoni mwa watu, lakini kukubali kwake kushindwa kumesababisha chama kiingie kwenye mioyo ya watu. Sasa kwa mimi naamini Mbowe hajapoteza heshima yake, isipokuwa amezidisha heshima yake kwenye siasa za upinzani, lakini pia kwa watu wadau wengine wa demokrasia, kwa sababu kagombania kilazima, lakini kashindwa, akakubali matokeo na akampongeza mshindi. Kwa mimi naamini kabisa hichi kitu kimempa heshima zaidi Mbowe kama mtu ambaye amekiweka chama chake kwenye midomo ya watu, lakini pia akakiweka chama chake kwenye mioyo ya watu. Ina maana amekirudisha pale ambapo alikuwa amekifikisha wakati kiko juu kabisa. Kwa hiyo amekiacha kikiwa katika usalama, kikiwa kikubwa kama alivyokifanya yeye wakati ule. Kwa hiyo ni juu yao sasa hawa waliopewa sasa hivi kukiendeleza kwenda juu mpaka kufikia kuwa chama dola. Lakini yeye ni kama mtu ambaye anasema hana hatia, amenawa damu mikononi mwake, kwamba chama alikipozesha, lakini dakika ya mwisho kwenye uchaguzi amekirudisha hewani. Kwa hiyo mimi nafikiri amejizidishia heshima yake, hajapunguza hata kidogo.
Wakati wa kampeni kulikuwa kuna lugha ambazo zilikuwa zikitumika, watu wengine watafsiri kama ni lugha ambazo hazistahili kuzungumzwa. Labda kwa namna kampeni zilivyokuwa zikifanywa, unadhani kutokea mpasuko?
Sio rahisi. Ndio maana nimesema kwamba wangeshinda upande wa timu Mbowe ambao tayari walishaonekana kwamba wanatumika, umeelewa, na labda na utawala. Of course hatuna wakati, ilionekana hivyo kutokana na mambo mengi ambao wao wanaona kama ni sehemu ya kutumika kwa Freeman Mbowe kwenye kuna chama tawala. Kwa angeshinda yeye, ingekuwa ni kazi mno kuwafanya watu wa timu Lissu waamini kwamba huyu bado ni mwenzetu. Lakini ushindi wa Lissu unawalazimisha Chadema kuamini kwamba wanaweza kwenda wao kama wapinzani, wanaweza kuwa kujisimamia wenyewe kwa sababu tayari taswira ya chama imejiweka wazi kwamba wanataka waelekee wapi. Kwa mimi nadhani haiwezi kuwa tatizo lolote wala kusambaratisha chama, isipokuwa inaweza kuwaunganisha zaidi, kwa sababu unaweza kufananisha na mtu aliyejeruhiwa. Unajua mtu aliyeumwa na nyoka, kwa hata kigusa nyasi anashtuka. Kwa hiyo wanafahamu kwamba wakati fulani migogoro yao ya ndani iliwafanya wakawa sio wamoja, lakini leo wameungana kupitia uchaguzi huu. Kwa sioni sababu yoyote ya wanachadema kusambaratika, kwa sababu tayari wana matumaini makubwa ya kupata wabunge wengi, wana matumaini makubwa kama watajipanga vizuri, kwa sababu kumbuka kuna chama tawala napo kuna mishkeli iko ndani. Hauwezi kujua kama atatokea kama hali ya Lowassa aliyotokea kipindi kile wakaondoka viongozi vigogo, lakini pia kuna masuala mazima ya kura za maoni zinakuja mbele. Hauwezi kujua wangapi ambao wataridhika na kura za maoni kwenye chama tawala, ambao pia inawezekana ikawapa nguvu na Chadema kuona sasa tuendelee kuwa wamoja, ili huko mbele ya safari huenda tukavuna wanasiasa wengine, wanachama wengine wengi kutoka kwenye chama tawala na vyama vingine vya upinzani ambavyo vinaonekana kupoteza mwelekeo, kwa sababu iliwahi kutokea hivyo na sio ajabu ikatokea tena tena kesho, kwa sababu kumbuka pia hata Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza kwamba kuitoa CCM madarakani ni ngumu, imejijenga kila mahali, lakini CCM inaweza kaondolewa madarakani na upinzani utatoka ndani ya CCM wenyewe. Kwa hawa Chadema wana kiu ya kuona hilo likitekelezeka, lakini haliwezi kuja kama wao hawako pamoja. Kwa wanafahamu huo mtego upo, wameweza kuruka mtego wa kwanza wa kutokusambaratika kwenye uchaguzi huu, uchaguzi wao. Kwa mimi naamini huko mbele kwao ni kama vile moshi mweupe umeshawaka, ni wao tu kujipanga.
Labda ushauri wako nini sasa kwa Tundu Lissu kwa sasa?
Akienda kwenye kampeni za kitaifa ajiepushe na visasi, hasa kwa kumzungumzia vibaya mtu aliyokwenda zake nje ya dunia, kwa maana Magufuli. Labda ile bana, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Kwa kiasi fulani baadhi ya watu ni kama vile ile hadithi inawachosha, na kwa sababu tukizungumzia Magufuli tunazungumzia giant, dude kubwa kabisa ambalo huwezi kuliondoa kwenye mioyo ya wengi sana ambao waliona kazi zake, na mpaka leo hata mimi serikali yangu ya awamu ya sita Leo tunajivunia kumpeleka mama Ikulu ni kwa sababu tunajivunia kazi kubwa ambazo Magufuli alizianzisha. Bado tutasema SGR, tutasema sijui bwawa la umeme, tutasema sijui, yani mambo mengi ya kimkakati yalianza kipindi cha Magufuli na wananchi wanaona na wananufaika nao mpaka leo. Kwa hiyo namna pekee kuunganisha chama ni kuhakikisha kwamba haweki visasi kwa watu wake ndani ya chama, lakini pia namna pekee ya kufanya chama kiwe cha wananchi, lazima aondoe visasi kwa watu wa nje ya chama, wakiwemo watu ambao wana mtaji mkubwa wa watu kama kina Magufuli.
Migogoro kwenye vyama vya upinzani imekuwa kama ndo sababu ya vyama vingi kufa au kupoteza mwelekeo. Tukiona kama CUF, TLP kulikuwa kuna mgogoro, ni Salama Mageuzi. Labda sasa wewe umepitia kwenye siasa za upinzani, una kipi cha kuambia hasa Chadema kwa sasa ambao ndio kidogo wanaonekana wako wanatambulika kama ni chama kikuu cha upinzani?
Yeah. Mi nazidi kuwashauri kwamba wanapojifunza kama walivyosema, NCCR ilikuwa kubwa sana, lakini baadaye ikaondoka, ikaja kuwa CUF kubwa, lakini naamini wote hao wamesambaratika kutokana na viongozi wao wakuu. Huwezi kupinga kuondoka kwa NCCR, kuumia kwake na matendo ambayo aliyofanya kipindi kile, Mungu amlaze pema Mzee Mrema na viongozi wenzake. Lakini pia huwezi kuacha kuzungumzia kifo cha CUF bila kumtaja Lipumba mwenyewe. Umeona bwana, kwa kiasi kikubwa kachangia sana kifo cha CUF. Kwa mimi binafsi nafikiri Chadema wanapa kujifunza kwingi. Kocha wa kufanya wao ni ile kusema kwamba wasimame kwenye lengo lao. Kama ni malumbano, mambo mengine yawe tu ya ndani kwa wao kwa wao, lakini huku nje waendelee kuwa wamoja. Kwa sababu pia mimi ni mdau wa maendeleo ya nchi yangu. Nje ya vyama vya siasa mimi ni Mtanzania. Na mimi naamini Tanzania ni kubwa na ni bora kuliko vyama vyetu. Na ili Tanzania iwe bora ni lazima taifa liwe na upinzani imara. Kwa sababu upinzani imara unajenga chama tawala imara. Na chama tawala imara kinajenga taifa imara. Na taifa imara linajenga uchumi imara. Uchumi imara unajenga maisha ya watu imara. Na maisha ya watu yakiwa imara, manake taifa automatically linakuwa na wananchi ambao wako imara kimwili na kiakili. Kwa mimi na washauri Chadema watulie, wawe wamoja, wasifukue makaburi ili waweze kuwa sehemu ya kukifanya chama tawala kijitathmini, kijitazame. Kukiwepo kwa upinzani kutakuwa na nguvu ya kuweza kufanya chama tawala kijisafishe. Kwa maana mimi naisifia awamu ya 4 ya Mzee Kikwete iliwaacha huru wapinzani kwa kiasi kikubwa sana, lazima tusifie hilo hapo. Ndio maana tuliweza kujua mambo mengi ambayo ya serikali yalitendeka ambayo ni mabaya, kwa mfano makashfa ya Richmond, makashfa ya escrow ambao upinzani uliaibua kwa sababu serikali ya Kikwete iliwaacha huru wapinzani na wenyewe wakatumia nafasi ile kuweza kujiimarisha. Kwa hiyo natamani kuona wapinzani wakiliona hilo, wakikaa pamoja ili kuweza kuwa na changamoto kwa chama tawala ili kujenga taifa ambalo ni imara.
Uchaguzi wa serikali za mitaa umemalizika mwishoni mwa mwaka jana na vyama vya upinzani kikiwemo Chadema vimeambulia wenye viti wachache sana. Unadhani walikosea wapi na nini wanatakiwa kifanye kuelekea uchaguzi mkuu?
Sasa hicho ndio moja ya mambo ambayo nilikuwa tulisema mwanzoni kwamba ndio maana ilibidi tu lazima Freeman Mbowe atoke nje ya Chadema kwa sababu hakuonyesha kukifaa chama kiende mbele zaidi ya kwamba kinarudi nyuma. Lakini kama wananchi wanadhamiria mabadiliko, sidhani kama sio tume tunaweza kuwazuia, hata majeshi hayawezi kuzuia, kwa sababu mabadiliko ya wananchi, nguvu ya umma wanasema ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu haina mbadala wake. Kwa hiyo mimi sikuona mantiki ya kuto mwenyekiti kusema kwamba wasishiriki, makamu mwenyekiti Lissu kusema tushiriki. Kwa hiyo ile sintofahamu ya wao kwa wao tu ilichangia kuwavunja morali wananchi kutokwenda kupiga kura labda, au wale ambao walikuwa wameenda kupiga kura labda wakaamua tu kuchagua chochote ambacho kipo mbele yao, kwa sababu hawakuwa na wagombea maeneo mengi, kwa sababu tu wao mwenyewe mwenyekiti wao walitoa taarifa kama hizo. Kwa hiyo mimi nadhani kilichowakwamisha ni wao wenyewe, na baada ya wao kujikwamisha mwanzoni, kwa yani mfumo ukatumia ule udhaifu wao kuweza na wenyewe kufanya mambo mengine ambayo tuliona maeneo mengi wa watu waligombea bila kuwa na upinzani wowote, kura ndio au hapana, kitu ambacho ni kurudi nyuma kidemokrasia, sababu tumetoka mbali sana kuhakikisha demokrasia inapatikana ili watu wawe na choice. Lakini chaguzi hii iliyopita unakuta maeneo mengi ni jina moja tu, watu hamna wagombea wengine, waliokuwepo wengi walikuwa ni kama vile bla bla tu, hawakuwa na userious wowote. Kwa hiyo mimi nadhani ile iliwafanya wao wenyewe, walijisababisha wao wenyewe, lakini baada ya hapo watawala wakatumia advantage kama vile ambavyo ugonjwa unatumia kitu fulani, pengine una kidonda unaweza ukashangaa ukapata kansa, pengine una kitu fulani ukapata ugonjwa mwingine hivyo, tuseme hata si niseme, lakini ni wao wenyewe walijikwamisha kwa kiasi kikubwa sana.
Mwaka 2015 uligombea ubunge kupitia ACT Wazalendo na nakumbuka ulishika nafasi ya tatu, ulitanguliwa na Chadema nafasi ya pili, nafasi ya kwanza Alishika wa CCM ambaye ndo alitangazwa kuwa mshindi. Mwaka huu 2025, labda wananchi watarajie chochote kwa sasa hivi ambapo umeshamia Chama cha Mapinduzi?
Sidhani kama nina fikra hizo sana, lakini najua jamii yangu ina matatizo makubwa. Jamii yangu inanihitaji kwa sababu mimi naamini nina uwezo wa kuipeleka jamii yangu mahali fulani. Najua jamii yangu haina umaskini wowote, haihitaji chochote kutoka kwa mtu yoyote. Jamii yangu ni tajiri, ina kila kitu hapo kwetu Morogoro, tumezaliwa hapa. Jamii yangu ina umaskini wa fikra tu. Kwa natamani nifanye hicho kitu kama kuweza kuwaondoa watu kifikra, wajue kiongozi wao atakuwa mtu aina gani, awatendee nini na majukumu yake kwao ni yapi. Lakini yote hayo yanategemea na upepo utakavyokuwa unaendelea na aina ya viongozi ambao chama changu CCM kitaniletea, kwa sababu kama kutakuwa na viongozi wazuri kuanzia ngazi ya juu kabisa mpaka huku chini, basi mimi sina haja ya kugombania chochote isipokuwa ni kuhakikisha kama natoa mawazo yangu kama hivi kuweza kufanya wale wengine wafanye kazi, huku nikiwahusia kwamba tukubali kutokukubaliana. Alafu mtu ambaye anakupinga sio adui yako, isipokuwa ni mtu mwema zaidi. Unajua yuko mtu ambaye anaweza kukusupport, rafiki mbaya kabisa, rafiki mbaya kuliko yule ambaye kile unachokifanya anakuambia ndio, ndio, ndio. Kwa mimi binafsi natamani kuona wapatikane viongozi wazuri, niwaunge mkono, lakini wawe tayari kushaurika, kukosolewa na kuelekezwa.
Labda neno lako la mwisho kwa wanachadema na wananchi kwa ujumla.
Wanachadema naendelea kuwapongeza kwa uchaguzi wao wa aina yake. Labda tunashuhudia uchaguzi kama ule kwenye nchi zilizoendelea kama Marekani, Ulaya na kwingineko, lakini napongeza kwa kuwa mfano kwa uchaguzi wa aina ya kipekee kabisa. Ila pia na wananchi kwa ujumla na wenyewe na wataka kuwa makini wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kila mmoja ajue thamani yake, ajue thamani ya kura yake, lakini pia wawe tayari kuchagua viongozi ambao hata kwa macho unashuhudia huyu ni kiongozi ambaye hapendi rushwa. Hata Mwalimu Nyerere alisema hata kwa macho kabla hajaongea anasema kiongozi huyu anapenda maendeleo. Wasiwe watu wepesi tu kwamba unaweza kutoa kura yako kwa ajili tu ya kipande cha mkate. Nakumbuka miaka 5 ni mingi sana. Na kwa mfano sasa hivi mimi miaka 5 ijayo nitakuwa sasa hivi na miaka 49, na maana nitakuwa na miaka 50 na kitu miaka 5 ijayo. Kwa ina maana baada ya hapo nitakuwa na miaka 60, uchaguzi kwenu na tunaelekea kufa. Kwa hata vijana wa Gen Z leo hii usijione wewe ni mdogo. Unapopoteza kura yako kwa miaka 5, miaka 5 inakuja utakuwa na miaka kama ulikuwa na 20 utakuwa na 25. Inakuja utakuwa na 30. Kwa maana yake muda wako unakwenda nje, unakwenda dunia, kuondoka duniani. Kwa hiyo tumieni nafasi zenu, tumieni kura zenu kuhakikisha kwamba mnajenga kesho yenu iliyo bora pamoja na vizazi vyenu, kwa sababu mabadiliko yote katika taifa lolote yapo kwenye vichwa na mikono yenu. Hivyo.